Namba mbili au pili, mashirika yasiyo ya kiserikali yajitegemee zaidi kuliko kutegemea msaada kutoka nje ya nchi. Narudia tena, najua hii hamtaipenda sana. Pili, mashirika yasiyo ya kiserikali yajitegemee zaidi kuliko kutegemea msaada kutoka nje ya nchi. Unaweza ukaona baya, lakini independence inakufanya uweze kuperform vitu vyako vizuri. Utegemezi sana, kuna wakati unakufanya unaanza kupangiwa, unaweza kutoka katika lengo la kufanya ukaanzisha hiyo NGO. Kwa hiyo ni kauli yenye nia njema, lakini inaposhindikana basi, lakini jitahidini sana kuwa mashirika mnayojitegemea. Hii itajisaidia kujijenga kiuchumi na kuendelea kudumu katika utoaji wa huduma na kufikia malengo, kwa sababu yatakuwa hayana mwingiliano na watu wafadhili, kwani misaada mingi na masharti ambayo yanakiuka mila na desturi za Kitanzania. Katika dunia sasa hivi nadhani nasikia issue za rainbow, nadhani mnanielewa nikisema rainbow, Upinde wa mvua. Hey, kuna mtu haelewi? Hebu sitafafanua hapa leo kwa uwazi kwenye media, lakini ambao wananielewa nikisema rainbow au upinde wa mvua, naomba wanyoshe mikono. Naongea na watu wazima. Safi kabisa. Naongea kitu tuelewe. Najua vitu vingine tunaita ni tafsida. Tafsida. Kwa siku hizi nikisema upinde wa mvua au rainbow inamaanisha tafsida. Kuna wako watu wapuuzi kabisa kutoka nje ya nchi wanashinikiza heshima ya watu wenye milengo ya rainbow rainbow wapewe haki zao. Sisi haki tunazitambua za wanawake na watoto, au sio jamani? Ndio serikali yetu. Sasa hii kuweka sera ambazo unalazimishwa, sasa umepokea hela, umepigwa na $5 million? Unaambia bwana, hebu katiba yenu iseme inasema nini kuhusu wale watu wa rainbow. Ala, Tanzania hii kweli jamani? Hiyo haiwezi kweli. Kwa hiyo tusikubali kuwa wanyonge tukaanza kuwa sehemu ya kuharibu maadili ya nchi yetu.